Nilifunga ndoa 2007. Alikuja kuniacha nikiwa mzazi kwa Mariam. Kwa hata sielewi alipo. Nikiumwa mimi nakuwa na madaktari na manesi, ndo ndugu zangu. Mpaka nianze kuombaomba. Mariam akitoka shuleni nimtume kwa watu akaniombee nauli. Nakaa hata wiki. Nikikaa wiki, nikienda mbele nimezidiwa nalazwa ICU. Macho hayaoni, hata hapo ulipo sijakutambua hata sura yako bado. Kama juzi nilikuwa naokota mkaa chumba cha juu hapo, nikamshika nyoka. Mimi ninapomuona huwa na mawazo sana, huwa na mawazo sana, na hata shuleni huwa ananiwaza. Akija anasimama kwanza, ananiambia mama umekula? Namwambia eh. Lakini hata kama sijapata chochote namwambia ndio, ili atulize mawazo.
Nikiamka asubuhi, cha kwanza namchoma sindano, kisha ndo najiandaa naenda shule. Nikirudi namchoma tena sindano. Nilijisikia vibaya, lakini nilijitahidi hivyo hivyo kumchoma ili nimsaidie mamangu. Machungu nayopitia nikimwona mama hivyo anavyoumwa, tamani nije kuwa nesi nimsaidie, pia hata na jamii inayonizunguka niwasaidie. Watanzania naombeni mnisaidie kwa hali na mali. Mimi ni mtoto mwenye miaka 13, sikustahili hichi ninachofanya kwa mama yangu, lakini nafanya kwa ajili ya hakuna mtu mwingine. Mama na mtoto analala kitandani kidogo, mimi nalala chini. Kingine chakula, naombeni mtusaidie chakula.
Kwa hiyo tulikuwa tunatamani yani Watanzania kwa ujumla wamsaidie Mama Mariam, anasaidiwa tu na majirani waliomzunguka.
Taratibu wa kumfundisha mtoto aweze kumchoma aidha mtoto mwenzake au mtu mzima. Huo utaratibu ipo, inaruhusiwa, lakini tunachoogopa ni swala la maturity ya ufahamu wa mtoto yule. Kati ya miaka 8 mpaka 12 hapo, wale watoto wanaweza kuwa trained, wanaweza wakafundishwa na wakasimamiwa wakafanya, lakini huo wanapewa uangalizi wa karibu kwanza, mpaka kuhakikisha kwamba huyu sasa ameshaweza, kwa hiyo anaachiwa afanye hivyo. Lakini kama mtoto anaonekana maturity haijakaa sawa, hata kama ana umri mkubwa, hiyo si salama.